Mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na michezo, ndugu Alois Nyanda ama Mtozi, ameandika ujumbe mfupi kumuhusu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Mohamed Ali Kawaida, ambaye amezungumza na waandishi wa habari mkoani Tanga akisema kwamba analaani ama amesikitishwa na matamshi ya mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC aliyoyatoa Kipalapala Tabora Septemba 2025. Kimsingi hiyo habari nimekuletea hapo siku ya hii leo, ambapo mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki ambaye alikuwa akionya ama akitoa maelekezo kwa watu wa kanisa hilo Katoliki kuto kujihusisha na masuala ya kampeni. Sasa Alois Nyanda ameishare hiyo habari hapo, ambapo kuna picha ya huyo kijana ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM Mohamed Ali Kawaida, ambaye imeandikwa mwenyekiti UVCCM alaani kanisa kuzuia waumini kushiriki kampeni. Sasa Alois Nyanda ameandika kijana wa UVCCM analilaani kanisa. Naona kijana wetu amevamia meza yenye vinywaji vya gharama. Ni ujumbe mfupi kidogo, lakini ni ujumbe ambao kimsingi alikuwa anajaribu kuwasilisha kitu kwa namna moja ama nyingine. Ngoja nipitie maoni kidogo kwa baadhi ya wafuasi wa Alois Nyanda kupitia ukurasa wa Instagram. Mmoja kati ya wadau ameandika, mababa zetu wapo Bukoba kwenye msiba, tunasubiri warudi, yani haiwezekani huyu mpuuzi ndio amjibu mwenyekiti wa TEC. Mtu mwingine ameandika, Gwajima alifungiwa kisa kanisa lake linachanganya siasa. Mtu mwingine ameandika, sikilizeni nyie, semeni tu. Okay, sawa. Comment sio nzuri. Mtu mwingine ameandika, hivi vitoto vinakurupuka sana, alafu mtu mwenyewe anaitwa kawaida, si angesubiri mambo ya kawaida tu. Mtu mwingine ameandika, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaundwa na maaskofu wa Katoliki, limeundwa tangu mwaka 1957 kabla ya uhuru wa Tanganyika. Hii ni taasisi kubwa kuliko hata chama cha huyo Kawaida, na katika muundo wa kimfumo TEC inaongozwa na rais ambaye kwa sasa ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Lindi, Muhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa. Huyu kijana aelekezwe asiongelee TEC kama anazungumzia kinyesi kilichoganda katikati. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, wanayemtuma huyu mtoto tunaomba waje wajitokeze. Mtu mwingine ameandika, embu hawa wakae kimya, wanamharibia rais. Mtu mwingine ameandika, nina wasiwasi na jinsia. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, Joseph Kabila ana maelezo mazuri zaidi juu ya hawa Wakatoliki. Kawaida atulie na asizani kuongea hivi ndo kuna kipaisha chama chake. Mtu mwingine ameandika, kwani hawa hawa si ndo walituambia kwamba siasa na dini visichangamane? Imekuwaje baada ya dini kujitenga na siasa wanarudi kutia huruma? Mtu mwingine ameandika, katika zao la umoja wa vijana feki kuwahi kutokea ni hili hapa. Mtu mwingine ameandika, taifa linayumba, vijana wamekosa adabu wazi wazi. Wazazi wao inaonekana hawawakemei, ni tatizo. Mtu mwingine ameandika, huo ni mfumo Kristo ndugu yangu, sio siasa hao. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, kwa nini usijielekeze kwenye kushawishi watu watiki na unajieleza sehemu ambayo sio yako? Katibu mwenezi yupo ndio mwenye hiyo posti, sio wewe bana. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, nimegombana sana, kuna mtu kanitukana, akili yangu ndogo kama vijana wa UVCCM, huu ugomvi hauishi aisee. Mtu mwingine ameandika, hivi huyu kijana na wazazi kweli, maana amekosa washauri wazuri. Mtu mwingine ameandika shauri yake. Mtu mwingine ameandika njoo wafunge na kanisa Katoliki. Mtu mwingine ameandika subiri watoke msibani. Mtu mwingine ameandika kaka Nyanda, mimi nahisi huyu dogo. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika matapeli wadogo wadogo hawa. Sasa hayo ndio baadhi ya maoni kufuatia ujumbe ambao ndugu Alois Nyanda Mtozi, mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na michezo, ameandika ujumbe wenye maelezo mafupi, lakini alikuwa akijaribu kuzungumza ama akijaribu kuwasiliana kwamba inakuwaje kijana wa UVCCM analaani kanisa kama Katoliki. Hii ni VOT Media, tumechangamka.